Wetu Agawo Patrobas ametuacha. Ni huzuni ambapo hata sisi wenyewe bado tutazidi kuhuzunika kwa siku za usoni.
Imekuwa siku iliyokumbwa na huzuni kubwa baada ya taarifa kufuatia kifo cha mtangazaji Agawo Patrobas ambaye hadi kifo chake amekuwa mtangazaji wa redio Ramogi katika vyumba vya habari. Patrobas aliaga dunia mapema hii leo katika hospitali ya Nairobi Women's alikokuwa akipokea matibabu baada ya kuzirai nyumbani kwake siku ya Jumapili.
Ka in gi siso mar winjo ngolo mag Oswayo.
Patrobas alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Rumba Ramogi kila Jumapili mwendo wa saa 7 mchana hadi saa 10 jioni, pamoja na kipindi cha Kaminene kilichokuwa kikipeperushwa hewani mwendo wa saa 5 asubuhi hadi saa 7 adhuhuri. Katika taaluma yake hii alikuwa msomaji habari mahiri na kiongozi wa nyanja hiyo katika lugha ya Dholuo. Marehemu alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa stesheni ya Ramogi inayomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services tangu mwaka 2003. Mwenda zake pia amefanya kazi na mashirika ya BBC na hata VOK ambayo sasa ni KBC. Mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia amemtaja kama mfano wa kuigwa, huku mkurugenzi wa vipindi Fred Afune akimtaja marehemu kuwa aliyejitolea katika kazi yake na wa kutegemewa, wafanyikazi wenza wakitoa rambirambi zao. Buriani Agawo Patrobas. Kazogunga, Citizen Nipashe.